Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu. Biblia inatukumbusha katika Isaya 33 mstari ule wa 6 ya kwamba nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Mpendwa mtu wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba nyakati za mtu ambaye anamcha Bwana zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, ni nyakati ambazo huyu mtu hatayumbishwa na kitu chochote. Lakini pia ni nyakati za wokovu tele. Yamkini anaweza akawa anapita kwenye kitu kigumu, lakini Mungu atamuokoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amemcha Bwana. Na anasema ya kwamba hizo nyakati zitajawa hekima na maarifa. Maana yake ni nini? Mtu yote anayewekeza muda wake kumtafuta Bwana na kumcha Bwana anajawa hekima na maarifa. Ukisoma katika Mathayo 6:33, Yesu anasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, nayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu tunajawa hekima, tunajawa maarifa na tunajawa yale yote ambayo tunayahitaji na Mungu ameyakusudia tuyapate katika maisha yetu. Ni rai yangu ya kwamba wekeza katika kumtafuta Bwana ili nyakati zako ziwe za kuburudishwa, ziwe nyakati zenye maarifa, nyakati zenye hekima na nyakati zenye kujaa wokovu. Mungu akubariki sana, na hii ni dakika moja ya neno la uzima. Amina.